Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ni matumaini yangu umzima na ni buheri wa afya, mwanamichezo mwenzangu, kupitia chaneli yako pendwa ya Alama Online TV. Na leo katika michezo tukiangazia hapa nyumbani Tanzania, katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambako kuna mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting, na mchezo ulikuwa na kombe la shirikisho Azam Federation Cup, ambapo Simba wameweza kuonesha, wameweza kutoa makucha yao, wameweza kufanya yao, wameweza kufanya makubwa kupitia mchezo huu wa leo kwa kumfunga Ruvu Shooting goli 7-0. Ikumbukwe mechi ya mwisho Simba wametoka kushinda goli 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini pia kupitia kombe hili la shirikisho Azam Federation Cup, kumbuke mechi ya mwisho Simba wameshinda goli 6 dhidi ya Dar City, na leo ikiwa mechi inayofuata wameshinda goli 7 dhidi ya Ruvu Shooting. Je, anayefuata ni nani na atapata au atafungwa goli ngapi? Na magoli ya klabu ya Simba siku ya leo yamefungwa na John Bocco, magoli mawili ambayo amefunga John Bocco, na hat-trick iliyofungwa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama alifunga goli 3, lakini Jimsoj Mwanuke ambaye naye amefunga goli 1, lakini Ruvu Shooting nao wamejifunga goli 1 ambao magoli yametimia goli 7. Mchezo ulioonyeshwa na kikosi cha Simba ni mchezo wa kitofauti ambao unaweza kusema gari limewaka na limewakia mlimani na breki imekata. Kwa hiyo mchezo huu ulikuwa wa kitofauti na klabu ya Simba imeonyesha kwamba imedevelop na imeonyesha tofauti wa mechi zilizocheza hapo nyuma na mechi ambazo zinaendelea kucheza, wamezidi kuonesha utofauti mkubwa. Na siku ya leo kocha Pablo Franco ameonyesha umuhimu wake na pia ameonyesha utofauti kwa kutumia wachezaji ambao walikuwa wanakaa benchi. Siku ya leo amewapa nafasi baada ya kuwa na uhakika wa matokeo, amewapa nafasi na kuweza kuonesha viwango vyao ikipitia goalkeeper Ali Salim ambaye leo pia amepata nafasi kwa dakika kadhaa kuonesha kiwango alichokuwa nacho, lakini pia Jimmy Soji Mwanuke ambaye pia ameingia kambani naye amepata nafasi ya kuonesha kiwango chao. Kwa hiyo tuseme kocha Pablo Franco leo amefanya vizuri kwa wachezaji ambao kwa wapate nafasi, na pia amewadhihirishia kwamba kuwepo Simba si kuwa benchi, lakini kuwepo Simba ni kupigania nembo ya klabu ya Simba na pia kupigania furaha ya mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kupitia siku ya leo Simba ambayo imeibuka kwa ushindi wa goli 7 imekuwa ni siku ya kitofauti kwa kikosi cha Simba, lakini imekuwa siku ya tofauti kwa mashabiki wa klabu ya Simba mnyama. Namaanisha kupitia furaha aliyoipata ya kupata goli 7 ni zawadi tosha kabisa kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa Ruvu Shooting imekuwa ni siku mbaya kazini kupitia kocha Boniface Mkwasa Master ambaye leo ameadhibiwa kwa goli nyingi sana kupitia kikosi cha Simba, ambaye Ruvu Shooting kuwa anatazamiwa leo ingeweza kufanya mabadiliko au makubwa zaidi, lakini leo imekuwa ndivyo sivyo. Ikumbukwe Ruvu Shooting imetoka katika msiba wa mchezaji wao Ali Sonso ambaye amefariki siku za hivi karibuni na amezikwa katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tuseme Ruvu Shooting leo wamepata maumivu juu ya maumivu. Leo Ruvu Shooting ambayo ilikuwa na goalkeeper Makaka, lakini tumemwona Ruvu Shooting ambaye pia alikuwepo Tinoko, Ruvu Shooting ambaye ilikuwa na Mobi, Ruvu Shooting ambaye ilikuwa na Maganga haijaweza kufua dafu mbele ya kikosi cha timu ya Simba. Kwa hiyo Ruvu Shooting na hapo wameaga mashindano ya mchezo huu wa FA. Lakini pia mchezo mwingine ambao ulikuwa siku ya leo ni mchezo uliochezwa uko jijini Mwanza, Dodoma Jiji dhidi ya Pamba, ambapo Dodoma Jiji wameendelea kuwa na historia mbaya katika michezo ya hivi karibuni, na pia zaidi na zaidi leo wameonyesha majonzi makubwa kwa washabiki na wapenzi wa klabu ya timu ya Dodoma Jiji baada ya kufungashwa vilago na klabu ya Pamba na hatimaye kutoka katika mashindano. Miongoni mwa michezo ya leo ambayo zimeleta matokeo tofauti tofauti ni miongoni mwa michezo hiyo, lakini ikumbukwe tu raundi inayofuata ni raundi ambayo timu zimefuzu na zitakwenda kucheza baada ya kutoka kwa draw itakayopangwa hivi karibuni. Asante kwa kutusikiliza, asante kwa kuwa nasi katika kipindi chako cha michezo. Ulikuwa nami mwanamichezo Arwatan Barakia Bosco Iputa. Asante sana, na hii ni Alama Online TV.